Kiukweli yani wana madharau sana.
Wamefanyaje?
Wanajua kisa ile ukicheki ile raundi ya kwanza ukiicheki walifanya uzembe na hii ya pili uzembe. Na Yanga walijipanga. Kuanzia leo mimi naama Simba. Kuanzia leo naama Simba.
Kwa majina naitwa Mohamed Ramadhani Mdewa. Ni mshabiki wa Yanga kindakindaki, yani unamaanisha mshabiki damu. Au vipi? Game iliyopita tulitoka 2-2. Wakaahidi kwamba tutaangalia nani ataolewa. Leo ni sikukuu ya wanawake duniani. Leo bwana. Lakini cha ajabu tunashangaa yule leo nani ataolewa? Atakaa miezi 6 bila kurudisha majibu ya talaka au vipi? Mimi nafurahi sana game ya leo. Tumecheza tough game. Tumerelax kwenye mchezo, tumecheza kwa nidhamu au vipi? Tumeshinda goli moja kutoka kwa Bernard Morrison. Fundi au vipi bwana? Walitaka
Tuliwaambia waliwachumba tu. Wachumba kwa wanawake.
Kweli, yani bwana niongee ukweli. Kama shabiki paka avae jezi. Shabiki paka avae jezi. Mimi nimelia kwa sababu ya Simba. Simba inaniuma, kwa nini wanaanza kufungwa? Kwa nini?
Hii game ya leo bwana ameshakufa. Tayari imeisha game. Wewe unaonaje kwani game? Hii game kwa kweli leo nimefurahi, vijana wangu walicheza mpira mzuri, wanaonana pasi kwa wanagonga pasi. Wenyewe mnaona. Wenyewe mnaona.
Kwa majina naitwa Wilson Mzirai, ni mmiliki wa ukumbi wa mpira wa San Siro majengo ya juu Arusha. Kwa hiyo hata mechi nyingi za Simba na Yanga zikicheza kule, watazamaji wengi wanakuja kuhamia hapa na kushangilia hapa, kwa sababu hapa ndipo kwenye burudani ya kutosha na mashabiki wengi wanapatikana katika ukumbi huu wa San Siro. Inaitwa San Siro kwa sababu San Siro ni ukumbi ambao ni uwanja wa mpira ambao uko kule Italy na unabeba mashabiki zaidi ya 70,000. Na hapa tunajaribu kupambana kuhakikisha kwamba tunajaza mashabiki kwa siku za usoni ili tuweze kufikia idadi ya San Siro. Dhima kubwa ya kuanzisha San Siro hii ni kuweza kuwa na washabiki zaidi ya 70,000. Kwa hiyo tumeanza na washabiki 250.
Kwa ujumla, naitwa Elkana Mwenga, mshabiki wa Simba. Game ni nzuri kwa ujumla. Simba wamecheza mpira mkubwa, mpira unaoonekana. Haikuwa bahati yetu kipindi cha kwanza. Lakini pia kwenye upande wa mchezaji mmoja mmoja, mchezaji kama Luis amefanya kazi nzuri, lakini kuna mtu kama Jonas Mkude. Mkude leo amezingua. Mkude hajacheza kwa nidhamu.
Basi.